Ramoshenderebo, Ramosokotorobo, Ramasindiri Kandalama. We honor you, Lord. We bless you. Naomba tuketi kwa dakika moja. Watu walienda kuomba, watumishi, na wakiwa kwa maombi, upepo wa kisulisuli ukaja, ule upepo ukang'oa bati, na watu wakiota jua, mama mmoja akafikiwa na bati likamkata mguu, akilia akasema, "Wai, na mume wangu alinikataza msije kwa maombi." Watumishi walipatwa na kazi, maanake wamefunga, na huyu ni wa kubebwa kupelekwa hospitali. Hayo ni katika yale Mungu ameendelea kufundisha wiki hii. Hakikisha kwa maisha yako uwe mtu wa kusikia mume wako, uwe mtu wa kutii wale wako mbele yako, manake Mungu amerejelea kwa mfano tofauti tofauti. Hiyo ni true story. Ingine pia, kila siku huyu mke wa pasta anashangaa sana yale mambo ambayo hufanyika kwa pasta, akikanyaga kwa madhabahu na vile watu wanaongea na vile watu wakija kila Jumapili wanakuja wanashuhudia. Na sijui alisikiaje hii ibada, akatoka akaenda akatayarisha chakula. Alitoka kwa ibada kabla ibada haijaisha, akaenda akatayarisha chakula akakiweka mezani. Baadaye alikuwa tu ameketi pale kwa kiti, mume wake akaja, yani pastor. Hakumwambia karibu chakula, akaenda kupiga magoti pale, akamwambia, mtumishi wa Mungu, imetosha, imetosha, nibariki nami ni maisha yangu yabadilishwe kama wale watu shuhudia. Akawekewa mkono akabarikiwa. Na kutoka hiyo siku nyumba ya pasta ikabadilika. Familia spirit ni bwana yangu anamfikiria vile labda alikuwa anapiga mswaki asubuhi, namfikiria vile saa ingine anakula haraka haraka, maanake wanaume anakula haraka haraka, namwambia nimeenda. Kama Mungu ataweza kutuokoa kama huyu mama huyu alitoka kwa ibada na akasema, mimi hii nyumba lazima ibadilike, simfichi. Na kabisa twende tuzingatie hizi siku tatu. Mtumishi, tutakuwa na mkutano kama huu mwezi wa 9, hata kama kutakuwa na walimu wengine, you'll be one of them. Wiki ndio sijui, lakini mwezi wa 9. Pastor Caroline, karibu. Mimi nishashangaa na nikashikwa na huruma na Wataita wetu. Na hiyo huruma nikiingia maombi huanza kulia badala ya kuomba. Kwa sababu kulikuwa na nchi inaitwa Nazareti. Biblia imeandika hawakujua kutembelewa kwao. Sasa hakuna wakati Taita imejua kutembelewa kwao. Watu wamekufa na hizo vitu vizito zile mnasikia.
We imagine, sasa anazungumza mambo ya Tanzania, lakini hivi najua kuna watu hawamjui hapa, wanamjua tu ni chairman hiyo. Sasa shida ikitokea ile inahusu chairman ndio anapatikana. Tubadilishe mtazamo yetu. Nambariki Bwana sana kwa ajili yale tumepata. I've confirmed Roho wa Mungu, na namshukuru Mungu. Roho wa Mungu anaepeshi. Roho wa Mungu lako ndani yangu huwa anaepeshi. Anafanyanga vitu, akinitajia mtu ninajua ya kwamba Mungu anataka kufanya mambo. Situbadilike tu, manake huu mtazamo ambao umefundishwa tangu juzi, mtazamo yani tubadilike. Kumbe tuko na watumishi, tubadilike. Tuko na watumishi, tubadilike. Ai, na mimi sielewanga tena Werugha. Manake hakuna nabii hapa Werugha hajulikani. Ndenda malombi, ndenda malombi, nisange, ngoli, sijui ni hapo. Lakini mkutano kama huu hata watu wa kanisani hawako. Na unajua itakubidi uwe na jeshi kubwa katika maisha yako, jeshi la uongo. Jeshi la yani lile litakuwa linakusukuma kwa uongo, kwa sababu uliombewa sijui ndani, uliombewa Kigala, uliombewa msituni, ulifanya nini, ulipakwa mafuta, uliweka chumvi, ulifagia mpaka kifagio ikaua watu, tena hata watu hawakuogopa, na watu wanajua tu unafagia duka ndio dedi. Mimi naacheni nimwambie, kama Mungu hangenipa Werugha na Taita kwa jumla, ningeihama kabisa, kuhama kabisa na nisirudi nyuma kuangalia, kulingana na zile vitu ninajua za Werugha. And that's why siogopangi nikiona mtu mmoja amekuja, nilisema wacha niendelee na ile mission Mungu ameniwekea Werugha. Hata nikiona mtu amekuja mmoja, hata nikiona hawajakuja, na kaanga hapa juu nijihubirie na nihubirie vitu. Kwa sababu gani? Hizo roho kama hamtazikataa, hamtajengeka. Kila yani, maanake hivyo ndio Mungu ameenda. Mungu amezungumza yote. Mungu amekuwa akitaja kidogo kidogo kidogo. Sasa unajua wewe kama utajengeka, hakuna siku utajenga hata mtoto wako hata bwanako, na hakuna siku wataokoka. Hiyo ndo, haya ndo matunda mimi kama bishop ninayaona. Na huwa ninajua shida iko wapi, kwa nini huyu mama abadiliki, kwa nini nyumba yake haibadiliki? Manabii. Sasa nauliza ati mpaka mwingine anaitwa Mwamkongolo. Ningekuwa hapa ningeruka hiyo Mwamkongolo hapa. Na wamepata nafasi Taita Taveta yote, nakwambia kule Ikanga hawa watumishi hawa manabii wa kutoa vitu oka na marano. Sasa ujiulize, wewe ulileta ng'ombe lini hapa kwa madhabahu ya Bwana? Yaani tumekuwa tu ni watu wa kutatua matatizo. Mjue Mungu wako vile Mungu alituongelesha.
Amina.
Na hivi tunamaliza huu mkutano, sikufichi. Nikifika Voi napigiwa simu, mwana angero alale baada sijui nini nini, na ni mshirika wa hili kanisa. I feel very bad. Nakwambia sasa hiyo natakanga saa ingine nikate hiyo simu. Nikisikia ati ni simu ya hitaji ya mtu ambaye hakuja kanisani. Yaani sisi tunakemea mapepo hapa, tumeumia, tumetoka usiku, alafu wewe kumelipuka kwa nyumba yako. Manake zile pepo tukizifukuza zinatafutanga mahali pa kukaa.
Wacha nimwambie hivi kutalipuka. Ukiona hivi tumezuia, sijui tusiwe mkutano upi, tusiwe mkutano upi, tusipatikane. Matanga pia Mungu akahakikisha imemalizika Wednesday, kutalipuka. Hiyo sikufichi. Lakini tu nitapata simu. Bishop, ai, akana bikubona ah. Hata siku nyingine nilisikia Abedi mtoto mdogo akisema aba bantu babesumbua amufise kwa malombi. Maanake tumetoka maombi kwa maombi 3 days kumelipuka, simu zimeanza. Na unawezaje pata pesa ya simu na mkutano kama huu siku 3 hivi tumemaliza, tena nikauweka jioni ili kila mtu apatikane, alafu unakuta mtu hajapatikana. Surely. Hata jana tulikuwa na mgeni kutoka Wundanyi, mtu ametumia fare kutoka Wundanyi na kurudi ili aje apate neno, hata kama alikuja mara moja. Si ni challenge kwako we mtu wa mguu? Mimi yale yote Mungu ameongea na ngojea yazae matunda. Mambo ya kuja kanisani mikono mitupu, unajua itatuletea laana. Yaani ukiona tu ukuta hivi umejengwa unafurahi. Useme na je, na mimi hata naweza uza ng'ombe saa hiyo ili niwe sehemu ya hiyo kazi, kwa sababu ninajua kizazi changu nakiweka salama, manake nyumba niliyojenga haiko salama, ploti nilizonunua haziko salama, lakini nikiweka msingi wangu hapa nimeweka salama. Lakini mtu anakuja kanisani bure. Haya, hata vindu vya nyumba ndivyo. Unajua kuna mambo mengine kama unaenda kwa Mungu uwe serious. We mwenyewe uwe serious. Kutoka kwa nyumba yako, kutoka kwa moyo wako uwe serious. Yaani uumwe, useme nitawezaje enda kwa nyumba ya Bwana mkono mtupu? Nitawezaje enda kanisa linawezaje jengo liishe kama mimi sijahusika? Yaani uumwe. Maana unataka mabadiliko.
Mabadiliko.
Mabadiliko. Na pasa nimekubaliana na wewe. Siku moja tulikuwa Sagasa. Kijana anaoa. Na pale saa zile wanataka ati tutoe kitu kidogo. Watu wananchi wa Sagasa wakasema wanataka kutumia hall. Nikamwambia wacha tukutane prayer room. Twende tuongee alafu tufikiane. Sadaka nakumbuka hiyo siku ilikuwa 130. Siku ile tulikuja tukakutana prayer room, watu walichanga 1500. Na nikasema ni sawa, haina ubaya na yaani sikusikia vibaya, lakini nikaona watu wanaonaje Mungu. Yaani hiyo kitu ndio mimi kwangu inanisumbua. Hata nikisikia ati sijui hakuna sadaka, sinanga shida, lakini unaonaje Mungu? Sasa hiyo unaonaje Mungu uje upate kutoka kwa Mungu na urudi hivi hivi? Utangojea matunda, I tell you, hayatazaliwa. Utakuwa tu mshirika, utakuwa mtu wa kuombaomba, utakuwa tu mtu wa kupatiwa. Lakini hiyo haikuangi nzuri, kwa sababu sote tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, na Mungu anatutumainia sana tukimjua tumtumikie. Sasa akiona service hakuna, hananga shida na huyo mtu. Unakaa hapa tu, utakuwa tunatupiga story, utakuwa unacheka, lakini tukingojea maisha yako yabadilike. Manake hiyo ndo shida yetu sisi viongozi. Naangalia huyu mtu huyu tangu aanze kuja kanisani amebadilika kuongea na kuangalia. Kama ubadiliki naweka ile pesa, naanza kuweka speed governor ile inawekwa kwa magari. Naanza kuweka speed governor kwa sababu naona huyu mtu haiko tayari kwa mambo ya ufalme. Na tunaogopanga sana mtu yule abadiliki. Hiyo ndo hatari. Naogopa sana kwa sababu ninaona unaweza ni, yani kwa nima kunuva siri kama kama neka nainda na kurongo yapo. Rikupata mde rikupata. Maichinda. Ngaka nainda na kurongo yapo. Ikupata mde ikupata. Sasa huwa tunaogopa mtu yule abadiliki, tunamuogopa hivyo. Hakika najua Bwana atafanya mkutano mwingine. Kwa sababu Mungu akisema tumjue, Mungu akisema mtazamo, Mungu akisema summary. Mtu ameenda kufunga na kuomba gorila. Gorila ni kwa mapango huko Mombasa, yanategemewa sana. Lakini wewe unatoka na kidonda tu kwa sababu sikii bwanako, itakusaidia nini? Na umeokoka na umejazwa na Roho Mtakatifu mpaka unaenda mlimani. Yaani tamani kubadilika. Yaani na mimi husema hata kama bwanangu habadiliki, hiyo hainisumbui mimi. Hata kama mtoto wangu habadiliki, hainisumbui mimi. Mimi ndo niliitwa na Mungu, mimi ndo niliokoka, mimi ndo nibadilike. Sasa wewe kama unasema ati hutabadilika kwa sababu hawabadiliki, you'll waste a lot of time. Badilika wewe, hiyo ingine Mungu afanye. Mundu mko anauche mahego, pasipo Mulungu mbadilishe, ule makubadilika lon, ubadilika lon. Mungu ndo ubadilisha wanaume. Mungu ndo ubadilisha watoto wakubwa kama wao. Manake hivi tumetoshana. Akioa si tumetoshana, kuna kitu hajui. Akiolewa kuna kitu hajui. Yote ile ninajua, kama ni nyumba, kama ni nini, amejua. Sasa ni mimi nibadilike, hata nikiwa mzee hivi natamani kubadilika. Ndio mnaona tukiambia nyosha mkono, nami niko hapo nimenyosha. Bwana nibadilishe, Bwana nipiganie, Bwana nisaidie. Maanake hatuwezi kwa nguvu zetu. Nguvu za Roho Mtakatifu ndio zinahitajika hapa tukaweze kushinda hii dunia. Vakundu ndio dikaluke kukia kungie kwa nyumba leo. Mabadiliko kungie kwa nyumba leo. Na huwezi kubadilika ukiwa nyumbani, nataka nikwambie. Utabadilika ukiwa kwa madhabahu.
Amina.
Sasa dada cha hasa ingine na bana bapo na dekwana na bed. Mimi siogopi, lakini na wewe tunauliza utabadilika lini? Na wewe utasonga hatua lini? Manake saa ingine sasa inaonekana pengine huyu ako mara mbili, ako dunia na Mungu. Ukiona mtu anakosekana kosekana kwa madhabahu, hivyo ndo tunamfikiria. Na Roho wa Mungu anatujazianga. Lakini unajua sasa ufike hii miaka nimefika, huna maneno, maneno yanapunguanga. Utangojea nikuulize, sitakuuliza. Hata kama kuna vitu zako vibaya. Hata Mungu anifunulie, sitakuuliza kwa sababu umri hauniruhusu kuuliza uliza maneno. Unafungwa kinywa ukifika huo umri.